Ni macho yangu au? Na huyo msichana ni nani? Uwe na siku njema Azam wangu.
Iwe kwako pia Diana. Nimefurahi baada ya kunifikisha nyumbani. Asante kwa kunipa kampani.
Hata kama ungesema nikupeleke hadi chumbani kwako, mimi ningekupeleka. Unajua, kwa sababu umeheshimu hisia zangu. Leo umenikosha sana Azam, umetimiza haja ya moyo wangu. Hakika leo Azam, nimefurahi sana jamani. Azam, unajua wewe upo tofauti na wengine kabisa. Nilikuwa nawaza ingekuwaje kama ungenikatalia ombi langu. Hakika siku ya leo ningeumia sana. Lakini kumbe hata ulikuwa unanipenda pia. Haukutaka kuniumiza. Azam, wewe ni tofauti sana na wanaume wengine. Kwanza hauna shobo. Hauna shobo kivile Azam. Ninakupenda sana. Nakupenda sana Azam wangu. Upo tofauti na wanaume wengine.
Asante Diana. Lakini sio kila mwanamke naweza nikawa naye. Mwanamke ambaye naweza nikawa naye ni yule mwenye sifa kama za kwako. Lakini na uhakika siwezi kumpata mwanamke mwenye sifa kama ulizonazo wewe. Hivi unajua kwamba kila mwanamke ana hisia zake na ana sifa zake ambazo ni natural kabisa, ambazo haziingiliani na mtu yeyote yule. Naweza nikasema Diana, kuna kitu ambacho umepewa kwenye moyo wako ambacho mwanamke mwingine dunia hii hana kabisa. Baada ya mimi kukiona hicho, nikasema wewe ndio chaguo langu. Nadhani Diana, kikubwa hapa ni kushirikiana tu na kushikamana. Tutafika tunakokwenda. Nategemea kuona kwamba tunafika mbali zaidi, hatuishi hapa tu kwenye mahusiano. Inabidi tuweke mipango vizuri. Ikiwezekana basi tufunge ndoa na tuwe na familia kabisa. Nadhani kwamba ni vyema tukipata baraka za wazazi pia. Teleza, una nini? Eh? Una nini Teleza? Mbona sikuelewi? Unawezaje kumsukuma Diana? Diana kakukosa nini? Na unampiga mbele yangu. Kisa nini? Mbona unatufanyia fujo kwenye mazungumzo yetu nyeti? Nakuuliza tatizo ni nini? Au kulikoni? Unamfahamu Diana? Au Diana ni nani kwako?
Azam, mimi siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia Azam. Kuona mnakumbatiana, mnaongea. Azam, mimi naumia sana. Nimeona toka zamani, nilikuwa hapo kibarazani. Nimeangalia Azam kama mnakumbatiana. Kwa nini lakini mfanye mbele yangu? Kwa nini unifanyie hivi mimi Azam? Azam, mimi nakupenda, nakupenda sana Azam. Azam, wewe ni kila kitu kwangu. Kwa nini lakini iwe hivi? Nimeshindwa kuvumilia mimi Azam, nakuambia. Mama, unapita na movie huko nje. Njoo uone mama, kuna picha inaendelea huko nje. Mama, kumeumana huko nje. Mama, nakwambia huko nje hapatoshi. Kuna bonge la movie mama. Mama, fanya haraka uje uone picha, mwisho itaisha mama. Yaani yule mgeni aliyekuja leo na yule mwenye gari wamekutana, kuna bonge la mzozo mama. Mama amka. Nasema bado umekaa tu kweli, utakuta picha imeisha mama. Nakwambia leo mama hapatoshi. Ha, kimeumana. Kimeumana kinini sasa?
Hivi Teleza, una wazimu ama? Lini nishawahi kukutamkia kwamba nakupenda? Au lini mimi na wewe tushakuwa kwenye mahusiano? Sijawahi kuwa na hisia za mapenzi kwako hata siku moja. Sijawahi kukufikiria kwamba ipo siku tutakuja kuwa kwenye mahusiano. Na kuchukulia kama mfanyakazi mwenzangu, na kuchukulia kama dadangu, na kuchukulia kama kiongozi ambaye ulikuwa unaniongoza kwa vile nisivyovifahamu pale kazini. Kama ulikuwa unanichukulia kwamba mimi ni hisia za mapenzi kwako, hilo sahau, haiwezi kutokea na sitegemei kitu kama hicho. Achana na maisha yangu kabisa, na nimekuheshimu tu, iwe mwanzo na mwisho hata kukanyaga hapa nyumbani kwetu, na ukome kabisa hata kumnyoshea kidole Diana wangu, kwa sababu ndiye mwanamke nayempenda kuliko wanawake wote. Na kuambia mbele yake naye asikie. Na kuambia kuanzia leo ukome, sihitaji mazoea. Na kama utahitaji hata kazi zenu nitaziacha, nitaziacha kwa sababu nimechoka unyanyasaji huu. Mzee Laban ananinyanyasa, Chiku ananinyanyasa, wewe unaninyanyasa, kisa nini jamani? Ah, nimechoka bana. Pole mpenzi wangu.
Nisamehe sana kwa kilichotokea. Huyu simfahamu kwa chochote, simtambui kwa lolote lile. Ni mtu ambaye nafanya naye kazi tu. Yapuuze yote uliyaona kwake. Nakupenda sana Diana. Nadhihirisha kwamba nakupenda mbele yake. Sijui kumwambia chochote. Shahidi yangu ni Mwenyezi Mungu na nafsi yangu basi.
Sawa baby, lakini nimeumia sana. Sija kufanyia kitu kama hiki kwenye maisha yangu. Nakupenda sana, nakupenda sana Azamu wangu. Mama mkwe, mama mkwe nisaidie. Nisaidie mama mkwe. Huyo msichana amekuja kunifanyia fujo. Amenipiga mimi, tena mbele ya mchumba wangu Azamu. Nisaidie mama mkwe wangu, nimeumizwa sana mimi jamani. Kwa nini anifanyie hivi mimi? Kwa nini anifanyie vurugu? Tena nilikuwa na mchumba wangu. Nimeumia sana mama mkwe. Mama mkwe nimeumia. Jamani, kuna nini? Mbona sielewi? Mbona watu wazima mnaanza kulia? Mara mama mkwe, mara Azamu wako. Yaani hapa nipo njia panda. Hebu niambie basi, acha kulia. Niambie mwanangu, kumetokea nini na kwa nini unalia? Kitu gani kinachoendelea? Acha basi kulia uniambie.
Kaka, ni kweli kabisa kwamba mimi sina degedege hata kidogo, wala sisumbuliwi na malaria. Unajua kaka, umeniumbua. Umeniumbua sana kwa sababu umeniambia ukweli. Nakiri kabisa mbele yako kwamba ni changamoto nilizokutana nazo tu huko mbele. Nikaamua kuwa kwenye hiyo hali, mara nilihofia kwamba mtanipokeaje pale nyumbani aliyakuwa nilitoka kwa kutukanana na nyie, nilitoka kwa kutokuelewana vizuri. Japo iliniuma sana ulivyonifukuza nyumbani, ulivyonifukuza pale nyumbani kwako, moyo wangu uliniuma sana. Nikaanza kufanya jitihada za kupata pesa. Kweli pesa kaka nilipata, lakini pesa hiyo na mimi nikatapeliwa na yule kibwana, yule jamaa wangu yule. Basi nikawa juu ya mawe. Msaada wangu ikabidi nirudi tu nyumbani. Naomba unisamee, nisamee sana kaka, nisamee bure ndugu yangu.
Kaka Juma, mara kwa mara umekuwa ukiomba msamaha, na msamaha naomba pale unapokuwa umetaitika, unapokuwa umekamatwa sehemu, ndio unaanza kuomba msamaha. Najua huu msamaha unaoniambia haumaanishi chochote kile, maana sio mara ya kwanza unaniambia maneno kama haya. Ila ukishapata wepesi tu unaota mbawa, unakuwa na jeuri, unakuwa wewe ndio wewe. Sawa, najua maneno haya unayaongea baada ya kuwa nimekukuta na jamaa yako, lakini mimi acha nikwambie ukweli tu kaka, ni wewe, ni juu yako. Hata kama ungenichukia, hata kama ungenihusudu, kama Mwenyezi Mungu amepanga maisha yangu yaendelee, yataendelea tu, sintokwama kwa lolote. Na kuahidi, alichokipanga Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kukipangua. Mwenyezi Mungu akishakubariki, wengine watabakiza porojo porojo tu. Shauri yako.
Hapana kaka, huu msamaha unamaanisha ni kweli kabisa. Niko serious, wala mimi sikuhusudu wala sikuchukii, na kuombea mazuri tu kila kukicha. Natamani uendelee zaidi ya hapa. Si umeona leo umenibeba kwenye gari? Ningekuombea mabaya nani angenibeba kwenye gari sasa? Alafu unajua kwamba naishi kwako eh? Lazima nikuombee mazuri tu. Niamini, mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki ndugu yangu.
It's up to you, brother. I want to remind you that when God say yes, nobody can say no.
Mbona unanitangizia njiani? Kwa hiyo hutaki niende chumbani ama? Ina maana hata kama ni mazungumzo, mazungumzo gani hayo? Kama mtu na mazungumzo na mume wako, unamsubiria anapumzika, anaoga, anapata chakula, akishatulia kiakili ndio unaanza kumuuliza tena kwa hekima na busara. Sio hivi tu nafika unasimama hapa mlangoni unaniambia na mazungumzo na mimi. Mazungumzo gani hayo ya kunitangizia? Au ndo utovu wa nidhamu? Nakuuliza, ni utovu wa nidhamu, Mama Jessica?
Utovu wa nidhamu utoke kwako uje kwangu. Baba Jessica, sikutegemea kabisa. Wewe si ni mtu mzima kabisa. Yaani mtu akikuona anajua ni mtu mzima mwenye busara zake. Kumbe ndani kuna kopo tu. Yaani we baba wewe, ulitegemea hatutajua. Ona sasa mwanao Jessica kashafahamu. Ni maneno gani haya kumwambia mtoto? Haya, umeenda kuambia watu huko, watu nao wamemletea Jessica. Sasa si mngesema tu kama mlikuwa mnataka hela. Kumbe we na mchungaji wako mlivyokuwa mnakataa, mnaweka vikwazo, kumbe kwa sababu ya pesa. Sasa si ungesema tu jamani kama mnataka pesa vikajulikana. Hata hivyo baba Jessica, umepewa hela ya mahali, unataka hela ya ziada ya nini? Eh? Baba Jessica, we ni mtu mzima na umeshakuwa. Jamani, wengine mnakuwaje lakini? Yaani mnakuwa mwili tu, akili hakuna.
Nataka pesa. Pesa gani? Pesa ya ziada. Tulikuwa tunataka pesa. Mimi hata sikuelewi unamaanisha nini kwa kweli. Sielewi kabisa.
Hata sielewi pesa. Huelewi pesa?
Mama Kazola, inabidi utambue kwamba mimi ni mwanadamu, sijakamilika. Kwa kuwa mimi ni mwanadamu, nina mapungufu yangu. Basi nilijikuta naandika talaka bila kuwa na akili timamu, nikakupa talaka tatu, lakini nakiri kabisa, nakiri nilikukosea sana, nilikukosea mke wangu, naomba unisamehe. Najua kweli uliumia, uliumizwa na kitendo cha mimi kukupa talaka tatu kwa wakati mmoja bila kukupa nafasi ya kujitetea. Ila sasa baada na mimi ya kuwa nimejitambua, nikapata ushauri kutoka kwa watu, nimegundua nilikosea. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe, maisha yaendelee. Naomba turudiane mama, nakuomba sana mama.
Rajabu, nakuheshimu sana, nakuheshimu sana unajua. Ningeweza kutoka hata nje nikaenda kuangalia huko ndege na njiwa wakiruka kuliko kukusikiliza wewe. Lakini hapa niko hapa kwa sababu ya heshima yako. Hivi wewe, kwani lakini huwezi ukabadilika? Hivi unaniambia nirudiane na wewe kwa kipi hasa? Lipi nililokosa mimi hadi nirudiane na wewe jamani? Kwa kosa gani nililolifanya mimi? Wewe si ndio ulionipa talaka? Tena ulinipa talaka tatu. Unafikiria mimi nimesahau? Haya. Sasa hivi unataka turudiane. Hizo si ni dharau kabisa. Hizo ni dharau zilizopitiliza. Naomba basi uwe na heshima kwa mtu anayekuheshimu. Jamani, watu wengine sijui mkoje, lakini wewe si ni mtu mzima kabisa. Aya, kitu gani hata ambacho huelewi sasa hapa? Kama sio kuharibiana mudi tu.
Naiogopa sana aibu. Sawa, najua yote hayo, lakini nafikiria hii aibu ya watu kuona kwamba tunaachana hali ya kuwa ni wazee hivi, yaani umri umeenda hivi, ndo tuje tuachane kweli? Huoni ni aibu hii mama? Hebu nisamehe bwana, tusiwape nafasi watu. Watu watatusema sana, watatuongea vibaya. Mama yangu kipenzi, Mama Kazola, ni wewe wa pekee wa moyoni. Nakuomba mama, ninakupenda.
Baba Kazola, hebu naomba ufunge hilo kopo lako. Naomba uninyamazie kabisa, sihitaji kelele zako mimi. Kuja nikukumbushe kitu kama unahisi wewe umesahau, japo najua unakumbuka, ni kiburi chako tu. Sheria ya Mwenyezi Mungu inasema hivi, ukimpa mwanamke wako talaka tatu, hauruhusiwi kurudiana naye tena, labda itokee mwanamke, yaani itokee sasa mimi niolewe na mwanaume mwingine, nikiachika kwa hiari yangu mwenyewe, hapo ndio una uwezo wa kunioa tena kama utakuwa bado unahitaji. Hiyo ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kama nani unataka kuivunja? Na hata kama isingekuwa hiyo sheria, nimekosa nini kwa Mwenyezi Mungu mimi hadi nirudiane na wewe?
Wewe baba wewe, nimekosa nini mimi? Nikwambie kitu baba Kazola, hayo machozi yako ya kinafiki. Mimi huwezi ukaninafikia mimi na kufahamu vizuri. Yatunze baba, siku ukifiwa na mpendwa wako, afu yatoa machozi yako. Usiniletee sura ya huzuni mimi. Najua unafurahi, lakini hapo umekuja kuniigizia tu. Baba, sipo tayari kwa ajili ya hayo maigizo yako na wala hata sivutiwi nayo. Yaani hata usisumbuke kabisa, usipoteze muda wako. Kwangu kurudiana wewe na mimi, sahau, haitawezekana.